Hii Kenya kupata pesa inakuwa ngumu sana na haikuangi rahisi mtu kujenga brand yake. Tuseme kama vyenye unasikiaga jina Comfort Homes ama vyenye unasikiaga Kariuki wa Comfort Homes ama hii majina makubwa makubwa, haikuangi rahisi hata kidogo. Some of us tumejenga hii brand maybe for more than 20 years and we have gone through a lot. Ukiona watu wengine ni maserebu na wamejenga jina, kumbuka huyo mtu amelala macho bila kulala siku ngapi? Nawe from nowhere unaamuka unafikiria you can destroy brand ya mtu, na siku moja ukitafuta wa nini followers kwa your social media pages or else and clout chasing. Kama ni kutafuta umaarufu, wacha kutafuta na njia za kubomoa wale watu wengine. Kubomoa wale watu wengine hakuwezi kufanya kando yako ishaini, na uenda ukabomoa wale watu wengine ujibomoe. Unamkuta mtu sababu Mungu amembariki, amepata following ya watu kidogo, ama amenunua simu yenye inachukua picha mzuri sana, ndiye huyo kusemaga ati yeye ndiye anakuwa na chai moto moto ya kupatia watu oleos, kuharibia mtu brand yake, na ni brand yenye imemcost mkono na mguu kufika hapo. Some of us, we don't have godfathers. Some of us tumetoka mbali sana. Kukuja Nairobi, Mungu akakubariki, ukutage kamutu kenye kame create to pseudo account kana kufanya page yako ifungwe, kana kutumia government apparatus ndivyo kaweze kukiripo kamutu tu from nowhere. Let me tell you, you cannot destroy what you don't have chemistry behind its existence. Na hata kama unaharibu maybe ikapata turbulence, ha? Haziwezi enda mbali. Nakumbuka watu wao wana watch wewe mtu wa kuharibia watu wengine brands zao ama biashara zao. Kumbuka you have life after hiyo kazi unafanya, sababu no one will employ you. Second, watu wamekujua kwa njia ingine mbaya. That internet does not forget. Ile kitu ingine, hiyo platform unatumia, it's not permanent. At some point it will run obsolete. Utakuwa unafanya kazi gani na uliharibu na kila mtu anakujua. So unajua you think you are too superior, lakini huenda ikawa utahitaji tu. Nani atakubali kukuwa associated na mtu mwenye huwa ana expose watu? Mimi ile kitu nakuomba, hiyo nguvu unatumia kuharibu brands za watu wengine na kushinda umewekelea jina za watu kwa midomo, hiyo nguvu unaweza itumia vizuri sana na ikusaidie. Shida ni maybe ulitumia hiyo ujinga somewhere else ukafanikiwa pakafaulu. All methods hazikuangi successful wakati wote. Mimi kama mtu wa kunitisha atanianika, mimi namwambia utanianika lini? Uko na material nikuongezee? Sababu mimi mwenyewe ukinitafutia makosa, niko na makosa mingi kama pombe ya busaa. Sasa kushika ukinitisha utanianika, my friend, Comfort Homes tumeitoa mbali sana, tumeitoa mbali sana. Comfort Homes imeandika watu 500 directly wenye huwa inashibisha. Sasa nikupatie nafasi Oreos, wewe unataka sasa nishuke kwa klasi yako, nishuke kwa klasi yako, mtu mwenye haujawahi save ngiri 20 zikiwa zimeshikana, unataka ni kuandress Oreos, unataka sasa kubomoa kazi yenye iko na watu 500 nikupatie nafasi itoke wapi? Ile kitu iko mimi kwanza, wakati yote nimeanikwa, sababu nimeanikwa sana. I always emerge stronger. So mtu mwenye ako na hiyo tufikira, nikwambie kitu, go ahead. Ile kitu iko hii mambo ya kushinda ukichinjia ukipembeleza punda kwa mteremko, tafadhali. Ai, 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 kwa wanaume wengine inaweza work, but kama ni kwa huyu Kariuki mwenye najua mmoja hii brand tumeitoa mbali. Asanteni.